Bwana kwa mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Kwanza kama unavyoona, kama kawaida yangu mzee wa kupoa t-shirt kali, track fulani kali, si watu wengine hawa wanajulikana kama Big One Classic Wear kutoka Mbezi Mwisho. Niko na Dulla Makabila. Bwana Dulla leo ana story nyingi sana, yani ana story nyingi sana. Kwanza jana kwenye mtandao wa Instagram amezua maneno, amezua chokochoko baada ya video yake ikionyesha kwamba amepaka makeup, yuko kama mtoto mmoja hivi fulani, mtoto amazing kama wa Kihindi, sio wa Kihindi hivi, kama mtoto fulani anakuja alafu anakataa, lakini alikuwa ni yeye Dulla Makabila. Amezua story nyingi sana baada ya kuonekana akiwa amepaka makeup, amejiremba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo atajibu ilikuwa ni nini, kwa nini aliamua kufanya vile na vitu vingine kama hivyo. Dulla, inakuwaje mzee?
Kama kawa na mzee.
Sana.
Mungu anasaidia.
Bwana, kwanza karibu kwenye uzinduzi wa kipindi cha Mashamsham.
Bwana, shukrani sana bro.
Kwanza umeonaje mapokezi ya namna ambavyo watangazaji wetu wapya wamepokelewa leo kupitia Wasafi FM na Wasafi TV?
Nimefurahi kwanza nimekutana na Waswahili wenzangu wengi sana, maana Dida akaja na timu ya Waswahili kweli kweli. Kwa hiyo kitu kizuri, naamini kabisa kipindi ambacho kinaweza kuongeza nguvu ya muziki wetu wa Singeli. Mimi nimefurahi sana kuona hivi sana sana sana. Yeah.
Bwana Dulla, kwanza bwana, jana ilikuwa inasambaa video yako mzee wangu ikionyesha umekula makeup kama mtoto fulani ambaye bwana kama mimi ningebahatika kukutana na wewe hivi kwenye kona mzee, mimi ningekutokea. Bwana, ilikuwaje kwanza mpaka ukafikia tu ile kwenda kupaka makeup nini na vitu vingine kama vile?
Haya ni maandalizi ya nyimbo yangu. Clip tu ile likavuja na nini, lakini yani maandalizi ya ngoma yangu inaitwa Ningekuwa Demu. Yeah.
Ilikuwa ni video kwa unafanya ama ngoma haijatoka, by the way ni audio, lakini uliamua kuipush kwa njia ile?
Hamna, ilikuwa ni video, sema tu kuna clip ile ilisambaa nikiwa saluni pale. Ndio ikawa vile, lakini ni nyimbo inakuja ile. Ya, na ndo naitambulisha leo kupita kipindi cha Mashamsham. Nimekaa sana kimya, unajua. Ya, nimekaa sana kimya, alafu mimi ni baba yao. Na baba anapofanya kitu lazima afanye kitu katika ukubwa, sababu mimi ni mkubwa kwenye Singeli. Yeah.
Bwana, take ya watu ilikuwa very negative kwa baada ya kuona ile video umepaka makeup. Wako wengine waliosema bwana Dulla tena ndo kashakuwa namna gani mchele mchele. Konki alipaniki, Mbosso aliposti na vitu vingine kama hivyo. Wewe unawaambiaje kwanza? Kwanza Konki. Konki nafikiri uliona ujumbe wake kwenye Instagram. Kwanza una kitu gani kwanza cha kumwambia Konki, alafu una kitu gani cha kumwambia Mbosso na wale wote ambao waliposti ile video?
Konki kwanza, Konki uje ni brother yangu. Na hata alivyopost mimi nilimpigia kwa hapo simu. Lakini ni brother yangu, nitamtafuta tutaongea. Hatujawahi kushindana mimi na bro.
Mbosso.
Hata Mbosso na Mbosso kaniandikia upumbavu mimi umenikwaza sana. Mbosso mimi ananiambia kitu. Yaani Mbosso ananiambia, Mbosso hata kumkamata kumpiga hivi yani kwangu kitu kidogo tu. Sema tu tunaheshimu brand na nini. Na uongozi na vitu vingine. Lakini Mbosso kitu alichokisema kwamba unachokitafuta utakipata ni mimba. Blaza, yani ninapokutana na Mbosso sehemu yoyote hamtuamini. Oneni vivi nacheka, ila Mbosso kama nakutana na wewe sehemu yoyote blaza, hutuamini. Comment yako mpaka leo inaishi hapa. Yaani caption yako inaishi hapa.
Kwa lazima umpe punch mbili tatu.
Yaani kumpiga nitampiga yani. Hiyo naongea live kabisa mbele ya kamera hapa. Kumpiga nitampiga ndugu yangu.
Au sio?
Yeah, yani hili nimenuia, sitosema bahati mbaya. Nitampiga kweli Mbosso.
Bwana, mimi nikikaa nikifikiriaga sana idea za Dulla Makabila kwenye muziki wake Singeli. Na nakaga na wasemaga mshikaji anawaza nini? Ulitoa Motoni Kumedamshi. Nikawaza huyu mwamba amekaa, yaani alifikiria kitu gani mpaka akatoa ngoma ya Motoni Kumedamshi? Umekuja hii hapa sasa hivi unatoa leo ambao nataka kuintroduce leo, kama ungekuwa dem. Nikafikiria pia Dulla anafikiriaga nini sana na kipindi anatengeneza idea zake. Dulla, unawaza nini mpaka unatoa idea kama hizi Motoni Kumedamshi, kama ningekuwa dem, huo unawaza nini yani?
Bro, mimi hapa najionaga special sana. Ndio maana najiita King of Singeli. Sawa. Mimi napenda kuimba kitu ambacho hakijaimbwa wala hakijafikirika kikawaida. Unajua mimi sipangi vina, mimi naandika na kwenye uandishi wangu na kuwa ninachimba. Sawa. Ila kabla sijaandika na kuwa nimeshatunga. Umeelewa? Ni hivi. Mimi naweza nikalala tu nikaamka nikaandika tu kwenye karatasi labda dua. Afu nikapiga mstari, nikatafuta nyimbo inaitwa Dua. Mimi nakuwa na jina la nyimbo kabla nyimbo sijaitunga. Niliandika tu Motoni Kumedamshi, baadaye nikaanza kutafuta cha kuimba mule kwenye Motoni Kumedamshi. Sasa hivi naweza nikaandika nyimbo inaitwa labda Zembwela. Afu baadaye nikaanza kuimba, kutafuta cha kuimba mule ile Zembwela inaitwaje? Yaani niimbe nini mule ndani yake? Au nikatafuta nyimbo labda kama juzi hapa nilikuwa na nyimbo inaitwa Wapi na Wapi. Ya, Wapi na Wapi, yani ni nyimbo ambayo ndo naitaka iwe ikitoka hii ifuate nyimbo yetu Wapi na Wapi, lakini ukiniambia hata kimoja sijui. Sijaandika hata kimoja. Lakini mfano Wapi na Wapi naweza nikawaza kwa haraka haraka labda Mwarabu Fighter, labda kuwa na jini Maimuna Wapi na Wapi.
Sababu jini Maimuna jini fulani ambaye analinga na mashauzi ya kike. Sasa Mwarabu vuta picha na mwili wake afu anakuwa na mashauzi kama wapi na wapi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinanijiaga tu kichwani, naamua kutengeneza ngoma kali. Umenielewa? Kali. Yaani mimi bro sipangi vina eti niseme tu nilienda Wasafi au labda niseme tu labda nilikuwa nyumbani nikakutana na Shabani, tukatoka tukaenda Magomeni, nikaona simu inaita mfukoni, nikatoa nikaweka sikioni, mara nikamwona Shani yuko bondeni. Umeelewa? Ni maneno tu yanafanana, ila sio kama unatunga kitu ambacho mtu kitamshtua. Wewe mpaka wanasema Dulla alifikiria nini sababu nilichokiimba akifikiriki kirahisi. Umeelewa? Yaani kwamba ile yani kufumba kufumbua najikuta tu peponi. Mtu anawaza motoni kumedamshi. Mimi mwenyewe idea zangu huwaga naziogopa. Yaani napata kitu mpaka nasema du. Eh bwana, yani natengenezaga vitu vikubwa sana. Kwa hiyo hata hii ningekuwa demo bro, vitu nilivyovimba humo sio poa. Ya nimegusa tu kwanza mimi na demo, kwanza mimi na bwanangu mwiko ungekuwa kulala. Maana ninavyopenda ule mchezo kama chakula. Na kwenye pochi yangu hizi ndo zingetawala. Nyinyi mkiroga mpendo mimi naloga niongoela. Hata ukipaka mkongo mimi ningetaka kuendelea. Makelele kama anachinjwa hata kama bwana anakibamia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeviimba yani bro noma sana. Wewe ngoja goma leo unalitambulisha afu mwenyewe utasikia Mchaga. Mimi sijaikosea.
Hatari sana.
Kabisa kabisa.
Bwana, mara mwisho Dulla tuliwasiliana mimi na wewe kuhusiana na issue ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kati ya bifu lako wewe na Lavalava. Na inasemekana kwamba ninyi wawili mlikuwa mnamgombania mtoto mmoja hivi, sijui alikuwa anaishi Marekani, anaitwa Devota. Na mimi uliniambia kwamba wewe na Lavalava sasa hivi mahusiano kama sio hayako vizuri kwenye simu, kama unakumbuka tulifanya interview ya simu. So far mpaka sasa hivi uhusiano wako na Lavalava ukoje? Umeshakutana na Lavalava labda kukaa kuyajenga, kurekebisha labda, ama kutaka kuweka mambo vizuri?
Lavalava atashindana mimi sekta nyingine tu, sio sekta za wanawake. Sasa Lavalava nikimpigia ndugu yangu aoneshe ushirikiano, lakini mimi siwezi kugombana na mwanaume mwenzangu kwa sababu ya mwanamke, sawa? Ya, ila tu kikubwa kwamba mimi kwa upande wangu sina tatizo. Sina tatizo, na ndio maana jana mliona nimepost nyimbo ya Lavalava na Meja Kunta. Ina maana kwamba niko fresh na Lavalava, sina tatizo naye. Sijui kama yeye bado anamtaka yule mwanamke au vipi. Lakini mwanamke mwenyewe ndo muamuaji bwana. Kashaamua kuwa na Dulla Makabila na Dulla Makabila. Sawa bwana. Sasa sijajua hapo shida na kujaje hapo. Ya.
Inasemekana kwamba Lavalava alikupigia simu akakutukana, akakupa shit na vitu kama hivyo. Je, ni kweli alikupigia simu akakupa shit? Na alikuwa anakuambia nini alivyokupigia simu?
Yaani mimi hajanitukana, alinitukana sana. Maana kutukana natukanago unajua. Ila yule alinitukana sana, na sikumjibu chochote. Sikumjibu chochote, mimi nilikuwa nafanya tu vitendo. Ah.
Kwa nini Devota ulikutana naye wapi?
Kitambo niko naye Devota, kitambo before hata kuondoka nilikuwa naye. Sema ndo ilikuwa kipindi hicho na nini. Kwa kichokuwepo hapa ni kama mashindano, mimi na Lavalava, afu mimi sipendi hivi vitu, na mheshimu mwanangu, na waheshimu uongozi wa WCB na mabosi wakiona hichi kitu haipendezi. Alafu sisi ukiangalia ni watu ambao tuko close. Yeah.
Na Devota ulikuwa naye wakati ule bado uko na Fia ama before hujaachana na Fia?
Before siko na fear. Yeah.
Fresh. Dulla Makabila, leo tunaenda kuintroduce goma letu jipya. Ungekuwa dem. Ndani kule kuna nini kwenye ngoma ya Ungekuwa Dem?
Nimeelezea mimi nilivyo. Sasa ningekuwa dem ningekuweje? Umeelewa? Mfano wewe hapo ulivyo mwanangu, labda ungekuwa dem ungekuweje? Sasa unasikia zile tabia zako zile unazibadilisha sasa. Ndio maana nikasema kwenye nyimbo verse ya kwanza nikasema kwanza mimi na bwana wangu mwiko ungekuwa kulala, maana ninavyopenda ule mchezo kama chakula. Na kwenye pochi yangu hizi ndo zingetawala. Nyinyi mkiloga mpendo mimi naloga niongoela. Hata ukipaka mkongo mimi ningetaka kuendelea. Makelele kama anachinjwa hata kama bwana anakibamia.
Bwana, kwanza Dulla, sasa hivi comments nyingi sana. Mimi ni mtu mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii na kwenye page yako. Comment nyingi sana ambazo nakutana nazo ni Dulla sasa hivi ana stress baada ya kuachana na Fia, Dulla amekonda, Dulla hayuko smart, yuko ovyo ovyo. Dulla, ukikutana na comment kama hiyo, unamwambiaje mtu?
Mtu ana uhuru wa comment chochote bro, mister. Kwa hiyo mtu chochote anachoniambia mimi nakipokea na naishi nacho. Umeona bwana. Kwa hiyo hata ukinipa ubaya mimi naishi nao. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida, na mimi sijaanza kucomment wa leo ubaya. Hata hiki kilichotokea jana mitandaoni na nini ni vitu ambavyo mimi vinanitokea sana. Alafu comment sio vitu vya kuzingatia sana, unaweza ukapata stress. Kwanza mimi nikwambie tu kweli. Sijawahi kutukana mimi sijawahi kutukana mimi ni tusi lolote likaniuma.
Sababu mimi nimekulia uchakalamuni kabisa, yani unatokana tu sijawahi kulisikia hata siku hiyo. Hapo unatokana na mamako mzazi. Yaani mama ananitukana tu sijawahi kulisikia. Yaani nalitafakari lile mama mdogo anafumua jingine. Dada naye anaenda kumhadisia naye ananipa jingine. Kwa hiyo hata mkinitukana leo mimi hamnichanganyi chochote. Nishakutana na matusi mazito. Yaani naweza litusi sio size yangu, lakini mtu anakutwisha hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi hapa hamna shabiki ambaye eti ata comment kitu kitanifanya hadi kiniume kweli kweli, haiwezekani basi. Sijawahi kwa hivyo. Mimi ni mtoto wa Tandale bro. Tandale kule Kagera kule, yani uchakalamuni wewe unajua matusi ndio nikotokea kule. Yeah.
Una miss kitu gani kutoka kwa Fia?
Hamna nachomisi ndugu yangu. Hakuna, nisikudanganya. Yaani sina nachomisi. Kwanza mimi na kengo liko ndugu. Nimesi nini sasa? Yeah.
Leo hii Fia akikupigia simu akwambia bwana Dulla, mimi nataka turudiane Dulla, tukae chini tuyajenge, inakuwaje?
Hamna, tutaongea tu vitu vingine, sio mahusiano tena. Bro, mimi nikiachana mtu nimeachana naye. Mwanzoni kweli nilikuwa nateseka, ila sasa hivi mwanangu, kwanza nina hela nyingi. Anichangia.